Second out of the ring. Second out of the ring. Na sasa ni raundi ya tano.
Hamis Junior, wakati unamzungumzia Muhammad Ali ukanikumbusha Julai 26 ya mwaka 1975 ambao ni tarehe na mwezi kama wa leo.
Ndio.
Muhammad Ali alipambana na Joe Frazier katika pambano ambalo lilipewa jina la utani la Thriller in Manila.
Of course. Ndio, Ufilipino hiyo.
Pambano la tatu, yes, pambano la tatu na la mwisho baina ya mabondia hao. Ilikuwa ni pambano lilikuwa lina drama za kutosha kabisa, ikiwemo hivyo vituko vituko ama drama drama ama mbwembwe za Muhammad Ali katika ulingo.
Sahihi. Of course ni moja kati ya icon ya mabondia wengi sana ambao tunaona kwa hivi sasa hasa kwenye eneo la upiganaji na tunaweza kusema kwamba moja kati ya mwamba ambaye alikuwa anatumia orthodox vizuri basi ni Muhammad Ali, moja kati ya bondia mgumu sana kuwahi kukutana naye. Ukimwona na kikono chake ambacho kama unakiona kina madhara, lakini akikupiga jab ama akikupiga the hook, left hook imekuwa na madhara. Umeona huo mkono ambao anauchezesha hapo Ibrahim Mafia ni moja kati ya aina ya guarding ambayo tunaweza kusema hanamruhusu mpinzani wake kuweza kusogea katika eneo ambalo yeye anataka, na unamwona ambavyo anamkatia ringi. Endapo ataingia kwenye 18 zake, huenda akampigia combination ambayo inaweza kumwangusha namna. Angalia anavyomshambulia.
Na anaanza kuingia kwenye mfumo taratibu, anaanza kuingia kwenye mfumo taratibu Ali Ulasisi.
Of course, Ali anachojaribu kufanya ni kuweza kumshika, na mwamuzi anaendelea kuwakumbusha kwamba msishikane kwenye eneo ambalo linaweza likawapotezea concentration ama mkaumizana kwenye mwili.
Kitu ambacho nilitamani kukiona akifanya Ibrahim Mafia ni zile body punching. Body punching zimekuwa ni chache sana kwake. Kwa hiyo kwa sababu zile ukiwa unazifanya zile body punching inakuwa zinamfanya apunguze guard chini na yeye anapata usahihi wa kuscore kwenye jab na right zile. Kwa hiyo natamani yeye nikimwona akizipiga zile jab, zile combination zile za body punch nyingi sana. Like pia sizioni zile left hook zile ambazo zinakuwa zinamnyong'onyesha mpinzani kufanya movement zile za kukimbia kimbia. Kwa hiyo natamani nione akifanya hivyo, lakini mpaka hapa so far amescore, kila mmoja amescore kwa ukubwa wake, lakini naona pambano likiwa bado litafika round 10.
Kwa asilimia kubwa Ibrahim Mafia anajaribu kubalance nguvu yake katika gadi, lakini pia nguvu yake katika kurusha jab na hooks, na amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, na hii inadhihirisha pia ubora wake ambao ndio unaotarajiwa kuonekana hapa akiwa anatetea mkanda wake wa WBC Africa Championship. Hii ni raundi ya nne. Unavyomuona Ibrahim Mafia anaweza kweli kusogea hadi katika raundi ya tano ama kuivuka raundi ya tano kwa jinsi ambavyo anawekewa upinzani na Ali Ulasisi.
Of course naweza nikasema hivyo, anaweza, lakini kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuangalia timing ya mpinzani wake. Aliu amekuwa bora sana kuweza kujilinda, lakini namna ambavyo anapiga ngumi zake Ibrahim Mafia, amekuwa ngumi zake hazina accuracy, hasa kwenye kufika katika maeneo sahihi. Akipiga body punching ama body shoots zimekuwa zikifika kwenye belt ambacho haina point, lakini pia haiwezi kumnyonyesha mpinzani kwa sababu wanakuwa wanavaa ile belt ambayo imekuwa ni nzito, ni kama ngao kwa upande wao. Lakini akipiga katika maeneo ambayo ni magumu amekuwa hana finishing nzuri. Akishapiga left hook, akishapiga jab, akirudi tena kwenye right haipati ngumi. Kwa hiyo ni kitu ambacho anapaswa kuweza kujiangalia. Hamisi Mwakinyo kwenye blue corner anapaswa kuweza kusema naye vizuri kijana wake, lakini pia Aliou Cisse kona yake ready wanakuwa wanampa mawaidha ya kuwa umekutana na mpinzani ambaye yeye kwa